Mhandisi na ushauri, SUMA JKT Construction Company Limited.
Habari mtazamaji wa SUMA JKT TV, tunaendelea kutembea miradi mbalimbali inayojengwa na SUMA JKT. Hiki ni chuo cha walimu Kabanga kichoko Kasulu mkoani Kigoma. Chuo hiki kimejengwa na SUMA JKT kanda ya Magharibi. Twende tukajionee namna gani chuo hiki kilivyoweza kutekelezwa katika ujenzi wake.
Uwepo wa kanda ya ujenzi ya magharibi kwenye eneo hili umenufaisha wananchi kwa ujumla, lakini vile vile umetoa mchango katika maendeleo ya uchumi wa taifa, lakini na uchumi wa wananchi moja moja vile vile. Kwa upande wa wananchi, kutokana na kukamilika kwa hiyo miradi, kwa mfano mradi ambao tumefanya kule Kigoma kwenye upande wa elimu, ujenzi wa chuo cha ualimu Kabanga nao umenufaisha sana vijana ambao wanachukua mafunzo ya ualimu, maana walikuwa wanasoma katika mazingira kidogo ambayo sio mazuri kwenye chuo cha zamani, lakini wamehamia kwenye chuo kipya ambacho ni cha kisasa zaidi na wananufaika, wanapata elimu bora kutoka pale. Kazi zinazofanya na kanda ya magharibi ambazo ni kazi za ujenzi zinashirikisha wananchi ambao ni mafundi na wananchi ambao sio mafundi katika kushiriki kwenye ujenzi wa majengo pamoja na ujenzi wa miundombinu mingine. Lakini pia vile vile ukichukulia kwa wigo wa manufaa kwa wananchi, kwa taifa kwa ujumla, kanda magharibi pia inatoa mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi mbalimbali kutoka kwenye vyuo vyetu mbalimbali vya ufundi kama vyuo vya VETA, lakini vile vile inatoa nafasi kwa wataalamu, wahandisi, wakadiriaji majengo, wasanifu ambao wanajiandaa kwa ajili ya kupata usajili kwenye bodi mbalimbali zilizoundwa na zinazosajili wataalamu hao katika ngazi ya kitaifa. Wananchi kwa ujumla, mtu mmoja mmoja binafsi, ukiwa na mradi wako wa ujenzi usisite kuitumia SUMA JKT. Lakini vile vile taasisi za watu binafsi tunawakaribisha SUMA JKT, utapata huduma ambayo unaitegemea. Na vile vile taasisi za serikali zote kwa ujumla wake tunazikaribisha SUMA JKT kwa ajili ya kutekeleza kazi zao za ujenzi ambazo wanazihitaji, na tunawahakikishia watapata kazi yenye ubora na thamani ya kile ambacho wamekilipia katika ujenzi wa mradi huo.
Chuo hiki kilianza kujengwa mwaka 2019 kwa kupitia SUMA JKT ambao walikuwa kama wakandarasi wa ujenzi huu wakishirikiana na Biko ambaye alikuwa ni mshauri elekezi wa ujenzi wa chuo hiki cha ualimu cha Kabanga ambacho ni kipya. Kwa kweli chuo hiki kilikamilika mwaka 2022 Mei kwa kukabidhiwa majengo mazuri yaliyojengwa na SUMA JKT. Majengo hayo kwa kuyataja machache yalikuwa ni jengo la utawala ambalo ni zuri na lina ghorofa moja, ni jengo kabisa imara kabisa ambalo lina facility zote huku ndani, miundombinu ya hata kwa walemavu, ramps zile kwa ajili ya kuingia watu ambao wana mahitaji maalum, pamoja na vyoo vyote ambavyo vinakidhi mahitaji ya watu ambao wenye mahitaji maalum. Ukiacha jengo la utawala, tulijengewa mabweni mawili ambayo yana ghorofa moja moja kila jengo, lakini kila jengo likiwa na uwezo wa kuchukua wanachuo 200. Kwa jumla majengo hayo mawili ambayo ni mabweni ya wanachuo yalikuwa yanachukua kapasiti ya wanachuo 400, kwa maana ya wasichana 200 na wavulana 200. Kwa hali iliyokuwepo kwenye chuo cha zamani, kwa kweli ni faraja kubwa kwa vijana, wamepata majengo hayo, mabweni hayo mawili, wanakaa kwa nafasi, ni mabweni vyumba vikubwa ambavyo vina hewa ya kutosha, Na wanasoma kwa amani kabisa, na ina miundombinu ya maji nzuri kabisa, na upande wa floor ya chini kumewekwa vyoo ambavyo vinakidhi mahitaji ya watu wenye mahitaji maalum. Kwa maana kama ni wanachuo ambao wana mahitaji maalum, basi wana sehemu zao ambazo vyumba vinaendana na mahitaji yao, ikiwa ni pamoja na miundombinu ya vyoo. Ukiacha mabweni hayo mawili, bado tulipata kujengewa library ambayo ni maktaba kwa ajili ya kujifunzia wanachuo wetu. Library hiyo ni nzuri, ni ya kisasa na imewekwa miundombinu ambayo ni ile ni rafiki kwa ajili ya kutotumia nishati ya umeme nyingi ambayo inaweza ikatugharimu serikali umeme mwingi. Kwa maana nyingine hatutumii AC kwa sababu wameweka vitu ambavyo vinakinga mwanga wa jua ule mkali ambao unaweza kuleta joto wakati wa mchana watu wakiwa wanasoma. Kwa hiyo tumewekewa mazingira ambayo ni rafiki kwa wanachuo ambapo wanaweza wakasoma bila kutumia AC ambayo inagharimu sana umeme mwingi wakati wa matumizi yake. Kwa hiyo jengo hilo ni comfortable na tunaweza tukalitumia vizuri. Na pamoja na jengo la maktaba bado tumepewa jengo la madarasa ambako yako madarasa ziko floor mbili, yako madarasa 10 ambao kila darasa linabeba wanafunzi 80 80. Kwa hiyo kuna capacity ya wanafunzi kubeba wanafunzi 800, tofauti na huko tulikotoka kwenye chuo cha walimu cha zamani kilichokuwa kinabeba wanafunzi takriban 300 mpaka 400 kwa kuki overload kabisa. Kwa hiyo tunafarijika sana kwamba enrollment imeongezeka ya wanachuo na kwa hali ambayo ni ya ufanisi wa hali ya juu. Ukiacha hilo, majengo ya madarasa hayo ambayo yana miundombinu mizuri pia ya kisasa ambayo wanafunzi wote wenye mahitaji hata maalum wanaweza wakaingia na kujisomea bila shida yoyote. Bado tumejengewa jengo la mikutano, ukumbi wa mikutano ambao ni mkubwa na unaingia wanachuo wote kwa mara moja, na wakaweza wakafanya ni mahafali au sherehe mbalimbali au vikao mbalimbali vya chuo kwa wakati mmoja bila kusema kuwagawanya, kutokana na ukumbi huo kuwa mkubwa, mzuri, wenye hewa na wa kisasa kabisa.
Hapa nipo na mwanafunzi anayesoma katika chuo hiki, pia ni waziri mkuu katika serikali ya wanafunzi. Atuambia namna anavyonufaika na mazingira haya.
Salama heri. Kwa majina naitwa Kadala Karuba Njaya, ni mwanachuo chuo cha walimu Kabanga. Kwa upande wa miundombinu na mazingira haya tunanufaika nayo sana tu. Ukiangalia madarasa, majengo ya madarasa yako vizuri, miundombinu yake iko vizuri, si majengo hatarishi, ni majengo ambayo yanamnufaisha kila mmoja, ni majengo rafiki. Lakini pia kupitia madarasa yanaweza kutuunganisha na watu ambao wana mahitaji tofauti tofauti, tunakaa nao, yani hayabagui, kila mmoja anaweza akaingia kwenye madarasa. Hivyo yanatunufaisha kushare nao, yani hayatutenganishi na watu wenye mahitaji maalum. Ukiangalia kama vile watu walemavu, tunashare nao madarasa yale yale. Pia kwa kupitia madarasa si yanatunufaisha kwa sababu yanaturuhusu muda wote tuingie darasani tukasoma, iwe usiku iwe muda gani. Ukiangalia muda wa usiku umeme upo, tunajisomea vizuri, ni amani kabisa. Ni majengo ambayo hayana uhatarishi wa aina yoyote. Ukienda upande wa mabweni pia napo tunanufaika vizuri tu, tunalala vizuri. Pia chuo chetu hiki kimeweza kuwa na maktaba ambayo inatusaidia vizuri kujisomea. Iko vizuri, miundombinu yake iko vizuri, imeandaliwa vizuri na waandaaji wake. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo.
Asante sana na nikutakie masomo mema.
Asante sana.
Haya, asante sana na likizo iwe njema kwako.
Karibu.
Mpenzi mtazamaji wa SUMAJKT TV, umemsikiza mwanafunzi wa chuo hiki, pia alikuwa ni waziri mkuu. Umemsikia namna alivyonufaika na mazingira haya kutoka katika chuo hiki cha Kabanga kilichoko Kasulu mkoani Kigoma. Ni mimi mtangazaji wako Sajenti Samuel Mnanka wa SUMAJKT TV.